Okay, tunazidi kusonga mbele na episode ya 13 katika picha wanaita Swordship.
天下的孔雀
The Lost Swordship ya Pastena inazidi kusonga mbele mwanzo mpaka mwisho tena.
为个是
Chini ya udhamini mkubwa kabisa wa JNR Mtita Unisex Saloon.
我此生
Sexy Saloon. Yes, ni ofa wash and set kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Ofa ya gari kwa maharusi kutoka saluni kwenda kanisani au ukumbini, bure kabisa. Usiogope muonekano wa saluni zetu. Bei zetu ni nafuu sana na huduma za mobile saloon zinapatikana kwa gharama nafuu kabisa. Tunatoa huduma za kupamba maharusi, kunyoa, makeup, manicure, pedicure. Tunanyoa nywele mitindo yote, tunasokota dread, tunafanya scrub, tunaosha miguu, tunaweka magic, weave, rich, facial, tunasuka nywele mitindo yote, tuna bond weaving na kadhalika. Ewe dada, pata ofa bab kubwa ya punguzo la bei ya kusuka, kuseti na kuchana kutoka JR Mtita Unisex Salon kwa kusubscribe channel yetu ya YouTube JR Mtita Unisex Salon, kufollow na kucomment kwenye akaunti yetu ya Instagram official JR Mtita underscore unisex. Tunapatikana Buguruni Rozana, mkabara na kota za polisi, pia kwa Azizi Ali, barabara ya kwenda Tandika, mkabala na zahanati ya Mtoni na Temeke Sudan. Tupigie, tutakufata popote ulipo. Namba yetu ni 0745 884 112. Karibu JR Mtita Unisex Saloon.
Yep. Basi hakika Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, na ukitumia wema wake kwenda vyema, basi nawe utakuwa mzuri zaidi. Mambo yatakuwa vizuri zaidi. Nikukaribishe katika episode ya 13 katika picha nzuri kabisa kweli, wanaita The Lost Swordship na Bablinyo hapa, baba la baba, falme la kwanza lenye vidole sita, Tanzamoko, Tanza yetu Tanzania. Pale pale tulipokuwa tumeweza kuishia ndipo tutakapoweza kuendelea na picha yetu nzuri kabisa kweli, wanaita The Lost Swordship. Here we go. Tunasonga mbele tena, mwanzo mpaka mwisho, yani mwanzo mwisho, au sio? Yes sir. Bablinyo hapa, naitwa Mr. Golden Voice, DJ Six Fingers in the building in the 1 and 2. Kwenye moja na mbili itifaki imezingatiwa. Kama kawaida tena itifaki imezingatiwa vizuri sana tu. Itifaki imekaa poa, itifaki imekaa vizuri zaidi na zaidi.
乘着风，挥洒天地纵横，月清晰，平肝东西尽眼尘。风里心几多，心底有份，能不能让心动变永恒？莫提有谁人问？
Yeba! The Lost Swordship. Hii hapa tena tunasonga mbele.
明知是火坑，
Najua kabisa kwamba tunaingia kwenye moto, lakini sisi ni watu wa masharti.
这种事吧，做
Lazima tuwe na mpango mzuri.
那是什么？
Akaambia kama nini?
那怎么办？
你
Yaani ingia kwenye moto. Anaambia nataka kurukia wewe kwenye moto.
那你
Mimi naweza kurukia. Wewe unaweza kufanya? Akaambia ndio. Chali yako ana mpango mzuri sana tu. Mimi nashindwa kuelewa. Nia na madhumuni ni kwenda kumkomboa huyo bwana Mr.
让
Tang.
去，
Tumwache binti aende kwanza kwenye hiyo sehemu, na sisi tutamwacha binti atekwe kirahisi.
你带着跟随，
Zongjing, chukua timu kubwa pamoja na binti kuelekea huko mahali ambapo wao watamteka.
途中肯定王岩
Kwa muda mfupi tutakuwa tumeshajua mazingira na sisi tutakuwa resource ya kwenda kuokoa.
不是。
你就直接潜入天真宗。
Binti hajaupenda huo mpango.
哇，聪明了吧？
Na wewe pia bado hata sijamalizia.
我还没说完呢。先生与
Tianzeng na mwalimu watabaki.
老鬼送到他们
Old Ghost itabidi abaki hapa hapa.
极少，
Maanake wasiwasi wangu ni kwamba
就是进总堂之前，
tusije tukaingia kwenye mtego wote. Kwa hiyo wengine itabidi wabaki.
你在外头
Zongjing, wewe utabaki nje pamoja na vijana wengine.
就跟他们。
Basi twendeni tukapambane.
你小说看多了
Akaambia tunataka tukawaangamize kwa sababu chali yangu unaonekana una morali sana. Tutafanya ambush.
之后，就麻烦老师您了。
Kama nikiua haraka haraka mzee nitakusumbua. Kaambia mimi sina shida kwenye hilo. Mimi nitawatafuna baadaye. Sasa hii ni zamu yenu. Zongjing,
头跟伏兵玩的时候，我同一时间
utakapokuwa unacheza nao kwa nje, mimi nitakuwa niko ndani.
Mimi na uhakika tutaweza kusolve hili jambo.
如果我们有什么闪失，
Kama basi tutafanya kosa lolote na tuko peke yetu tutakuwaje? Akaambia sio rahisi. Mimi nawaua na ninachofanya ni kuiba ile peacock. Sawa?
就按一峰的。
Sawa basi, fateni mpango wa Yifeng. Binti yenyewe akashangaa. Babu kakubaliana na mpango wa Yifeng haraka haraka namna hii kwa sababu gani za msingi?
老师，我想发言。
Mwalimu, hamna shida.
大家最近得留神，走，说
Jamani, kila mmoja kuweni makini sana na hiki kinachoenda kutokea.
不定可能会有地震。
Binti naye anakubaliana na huo mpango na hamna cha kubadilika.
不过话又说回来，我拿你做饵，你却
Alafu tena mimi wewe nakuchukulia kama chambo. Ndiyo maana wewe utakuwa kama chambo.
都没有怨言，我只
Binti anasema hakuna complain yoyote, mimi niko comfortable, nifanye mimi kuwa chambo ni sawa tu.
孙明学一学人。
Awe Sunmin, jifunze sasa hapo. Shaki Sunmin mwenyewe yuko wapi kwanza? Nilijua tu.
汤小妹，
Tang Xiaomei, wewe una shida yoyote?
我的，
Akamwambia mimi niko vizuri.
让你天争教主，
Nataka wewe umwambie kuhusiana na mpango baada ya kuona.
除了我，
Of course, kasoro kumwambia kuhusu mimi. Yaani baba yako ukiongea naye mueleze kuhusu mpango.
向下挖100尺之后，
Anasema bwana mkubwa yuko vizuri sana kwenye hili jambo. Analisoma lile jiwe vizuri. Mr. Tang, ni muda sasa wewe ufanikishe kile ambacho mimi nakitaka.
把他带过来。
Ambaye mleteni huko. Inasemekana binti kakamatwa. Twende.
爹，
Baba. Wakati mzee anazubaa pale shangaa. Baba.
这孝顺，
Akaambia binti yako ameshakuja tayari.
先生就新的颜值，
Sasa Mr. Tang nafikiri kwamba akaambia baba, usisaidia watu hichi kitu.
别帮这些歹人路上了，
Hawa watu wanaleta shida, wanataka kuharibu Juzian Mountain hawa.
救我们了。
Juzian Villa, wataua watu wote.
定又旅途劳顿，
Kaambia hutaki babako atusaidie sisi unasema? Sasa inatakiwa wewe upate adhabu inayostahili. Baba! Baba hapana! Baba, binti anamuita babake. Mzee anatakiwa kuwasaidia watu. Binti yake ametekwa.
这才是我的专
Anasema hii ni specialist yangu.
谋诡计，
Nimeingia kwenye triki yako.
将教主的
Sasa unataka nikufunze namna ya kutumia hii silaha.
装糊涂。
我劝唐先生还是准备好行装。
Nakwambia Mr. Tang uwe tayari. Basi baadaye mzee ikabidi aletwe kuja kumuona binti yake. Baba.
爹，
Baba. Uko salama? Mzee anasema mimi niko salama.
好好吃点饭。
Basi kula chakula kizuri mwanangu. Chakula kizuri ndo hichi. Anaambia mwanae ale chakula kizuri.
你不是说过是神兵入
Baba, ukisema kwamba hii ni hizi silaha watu wataleta shida.
孔雀翎吗？
Kwani sasa unajaribu kuwatengenezea hii peacock? Akaambia mwanangu, lazima nifanye hivi. Lazima ufanye hivi.
为啊，
Nini unachotaka kufanya kwani? Mzee na yeye ana akili yake na mpango wake, akamkumbatia mwanae.
你要不生在我们唐家，
Anaambia nashukuru kwa kuwa umezaliwa kwenye Tang family. Anaambia baba, una maana gani kusema hivyo? Maana yake binti yake ni very brilliant. Mtoto ana akili sana huyu. Ndio maana. Kisha mzee akatoka. Baba! Baba! Wakati huo jamaa zangu wako katika mpango kama ilivyo kawaida. Tulia. Kuna kikosi inapita, kwa hiyo inabidi wabaki kwenye mpango. Wa stick kwenye the mission. Kikosi inaingia ndani. Yaani walitakiwa waipate kikosi kama hiyo, waivamie, wachukue yale mavazi waingie ndani. Sasa inabidi waende kimya kimya. Mara ghafla mtetemeko unatokea. Unaambiwa ule mlima sasa unaanza kutetemeka. Watu wanashangaa ardhi inatetemeka. Nini kinatokea? Volcano inaonekana kama tayari imeshaanza kuleta shida. Binti wa Mr. Tang yuko ndani. Kwa hiyo inabidi tuingie kumsaidia binti wa Mr. Tang pamoja na Mr. Tang. Sasa wanakuja kwa nguvu zote. I say, wanafanya uvamizi wa wazi. Hello? Huko kimeumana. Bablio! Machali zangu wanakiumanisha namna hiyo. I say. Chali yako huyu hapa.
Yeye ana habari na hawa. Anahama veni kwa veni tu. Huku watu wanachinjwa sio mchezo. Wakaendelea kuzama ndani. Volcano huku unaambiwa inachemka namna hiyo. Inabidi binti wa Mr. Tang asaidiwe. Baba yake na binti yuko ndani. Ase, kaamua kujitoa muhanga. Huko ndo kunaitwa kujitoa muhanga. Wakati huo jamaa anakuja, Mr. Tang.
我正在御敌，
Unajua kama anapambana maadui? Bado anafanya kitu kama hicho.
大人，
Ni bora ukanifundisha hichi haraka sana. Kabe mkuu, hapa umeshakosea tayari. Sasa ni juu yangu kufanya maamuzi, kustopisha au kutokustopisha. Akaambia nimeshafanya development ya Peacock. Toka haraka.
我今生今世
Aambia mimi na wewe hatutakuwa katika haya maisha tena. Nataka ukumbuke kwamba nishachimba hatua za kutosha.
这100尺
Sasa unafikiri kuna distance gani? Yani hapo kuna hatua ngapi kutoka hapo? Mr. Tang, tafadhali toka huko.
长
Anasema mimi nitazikwa na hivi vitu hapa hapa.
永远消失。
Na hii ndio itakuwa ndo siri ya Peacock itakuwa imeishia hapa.
生了我女
Ambaye ni aibu sana, maisha ya mtoto wangu yameishia sehemu ndogo, hajafikia ndoto zake. Binti anaita msaada, msaada. Walishafika tayari. Sir, Tangal, twende haraka. Hapana, itabidi nimsaidie. Kabla wewe usaidie nani? Twende huku Tangal. Binti inabidi aondolewe, mtoto wa Mr. Tang. Jamaa naona hii issue inaenda kuwa mbaya. Mr. Tang ameamua kujimalizia pale pale. Kajitoa muhanga. I say, anataka kumaliza hiyo Peacock mazima. Hello? Ngoma ika blow up namna hiyo. Sasa chali yako kakimbia mpaka huku. Mr. E. Bwana akamfunga lile lango. Ina maana Mr. Tang habari yake inaishia huko huko. Sasa wanakutana maadui wawili.
你这邪教徒，原来你在这儿！
Wewe Fara, sikujua kama nitakukuta hapa. Umemfungia Mr. Tang na umeingia kwenye mpango wake.
你还不是个
Yaani sikutegemea kama wewe utakuwa ni kibonge namna hii. Eh?
他三分，
Akaambia unaogopa nini wewe?
是我还是？
Akaambia mtu ana tofauti na mimi. Unamwongelea Lauli. Awe sikiliza dogo. Unajipa wakati mkubwa wewe mwenyewe bure tu. Yaani unajipa nguvu bure tu. Kaambia leta loko.
空手就够。
Akaambia hapa hapana faa kudili na wewe. Yaani kwangu mimi inatosha kudili na wewe katika hali kama hii. Dogo anakuja. Kwanza katupa mashine hiyo. Bablinyo. Sasa hey hey, bring it on. Sir, ili jitu ni hatari unaambiwa. Yuko fiti kalikiti. Asa hapa amekutana na chali yenu. Chali yenu anajaribu, anajaribu na kujaribu, lakini mashine mashineni. Yes. Hey hey, check linavyozunguka. Hizo hapo. Hello. Wewe. Ha. Ayeya. Sir. Hiyo inaitwa nakugusa. Nakugusa. Dogo anakuja. Akse. Huyu jamaa sio wa kitoto huyu. Na sio wa kumchukulia masiara. Dogo aliguswa. Alimgusa bwana mdogo. Kaona sasa na hata zile silaha kule. Sasa itakuwaje? Afu jomba anazitupa hizo silaha kwake sio usable. Chalika vuta zingine, hizi ringi hizi unafahamu vizuri eh. Yera! Anaiunganisha mashine hiyo. Hello! Sir. Hiyo hapo. Hii ni ngumu kudili na hii mtu. Dogo alijua kudili na hii mtu ni kazi. Rusha mashine hiyo. Kazuia na nguvu zake, lakini wapi? Alizabwa nzito hiyo. Oh, ni dhaifu.
Anasema inawezekanaje?
你怎么能接受我的飞环？
Unawezaje kushika hizo ring zangu wewe? Akaambia wewe unafikiri haiwezekani? Zue Ruzani.
是逼叫你的。
Zue Ruzani kakufundisha wewe?
还有更
Akaambia kuna vitu vingi kati yako wewe na mke wako. Unataka kujua? Kwa hiyo ina maana Zue Ruzani ndo kamfundisha, yani manzi yake.
太令我失望。
Akaambia umeniuzi sana tu wewe. Yaani katika muda wote huo bado hujajifunza upanga. Inge linacheka. Yifeng, bado tunaendelea kufuatiliana.
我们再纠缠下去，
同归于尽。
Akaambia sitakufa. Kaguswa tena nyingine.
你不想再见到你妻。
Ina maana hutaki kumwona mkeo tena. Bado ase. Chale yako anajiuliza, na maana mke wangu atakuwa amemfundisha mzee upuuzi ambao unaniambia mimi nikuache.
放过你是吧？
Unafikiri kwamba utapita kwenye hili? Ni ngumu sana. Kaambia huwezi kunipiga.
丧于此
Kama ningetaka ufe ningeshakuua leo. Lakini nataka ukajifunze.
机会。
Sasa kwa baadaye usije ukanilaumu mimi. Nakupa mwezi mzima. Kajifunze huo upanga. Mwezi ujao na kusubiria wewe katika sehemu ya the Heavenly. Wanapaita Heaven Church of Wind. Hapo ndo sehemu ambapo utakuja na utampata mkeo kama endapo utanishinda ukija kwenye hiyo sehemu. Mke wako nakurudishia kama utafanikiwa kunipiga hiyo siku, na kurudishia mkeo. Bwana, twende katika episode ya 14. 13 imekwisha, 14 inafuata. Hii hapa wanaita The Lost Swordship.
你的。